Alexander TV for professional update.
Hotuba tusoma Kiswahili, lakini na wacha etengolobelo uli bakwamba kabale na zoezi yibunda TikTok ubunde tebiwike sawa. Lugha etosoma tele ya wetu ele Swahili, lakini pia iosela tamale maosa miwechi. Hotuba fupi ya maisha ya marehemu. Hotuba itakuwa na vipengele vitano. Katika vipengele vitano tutajikita kwenye swala la kuzaliwa, elimu, swala la masomo, kazi, lakini pia tutaweza kuzungumzia kuhusu chanzo cha kifo cha marehemu na hitimisho. Kwenye chanzo cha kifo cha marehemu ndio pale ambapo wengine huzungumzia kuhusu swala la magonjwa. Lakini kwa nini tumesema chanzo? Mtapata taarifa huko mbele. Niweche. Marehemu alikuwa akifahamika kwa majina ya Mbeumo Ngolo, mtoto wa mzee Ngolo Byaombe wa jamaa ya Bashimuma, katika moja ya nyumba tano, nyumba nne kumradhi, za Bashimuma, nyumba ya Asunga Bashi Malee. Mama wa marehemu alikuwa akifahamika, kumradhi, anafahamika kwa majina ya Machozi na Bileba wa jamaa ya Bakechi, nyumba ya Bashi Lwao, ambao bila shaka watakuwa ndio wajomba wa marehemu. Ni kwenye upande wa elimu, wakati wa uhai wake marehemu Mbeumo alimaliza elimu ya sekondari, ambapo mwaka wa 2012 aliweza kumaliza shule ya sekondari pale kwenye Collège de la Charité, na alifanya kwenye stadi ya huduma za jamii, kwa Kifaransa technique sociale. Na hakuishia hapo, aliweza kufanya ufundi stadi ikiwa ni pamoja na kompyuta na mambo mengine hususan udereva. Kwenye upande wa kazi, pamoja na kwamba kijana wetu aliweza kusomea huduma za jamii ama technique sociale na akafanya udereva, lakini pia aliweza kujikita kwenye swala nzima la kompyuta. Yeye alijituma zaidi kwenye upande wa ujenzi majumba, ambako ilikuwa sehemu yake kubwa ya kuweza kujipatia kipato katika maisha yake. Niwechi. Hata hivyo, tukija upande wa maisha ya kiroho, marehemu alikuwa akisali katika kanisa la Methodiste Huru ambamo aliweza kubatizwa mwaka wa 2008 pale Ake tarafani Fizi jimboni Kivu ya Kusini nchini DRC. Lakini baadaye kidogo imani iliweza kuyumba, ndo ile Wakristo wanasema shetani kanichukua zamu, basi akajiingiza katika mambo mengine. Labda utakuwa na swali, mambo gani? Mimi si mhubiri, tafadhali. Na upande wa maisha ya ndoa, marehemu Mbeumo Ngolo kabla ya kufariki alifanikiwa kuoa mke mmoja aliyefahamika kwa jina la Fatuma Nyange wa jamaa ya Bashi Nyaka Bashilulinde, na ilikuwa mwaka wa 2018. Na wawili hawa kabla ya kifo cha marehemu walifanikiwa kupata watoto watatu ambao wako hai. Chanzo cha kifo cha marehemu nitakuwa sina nafasi kubwa ya kuweza Weka wazi hili swala. Karibu Abe Mayele Kinwa kwa kuweza kufafanua kuhusiana na hili. Karibu sana.
Miwechi, ni kweli ni masikitiko makubwa, na kama mlivyosikia wamebahatika watoto watatu wa kike, na maana kwamba amemwacha mkewe na watoto watatu. Ila tuje tu kwa hili la kufikia kwenye kifo. Nafikiri watu wengi wako hapa wakitega sikio kuhusu hili. Ni kweli kijana wetu Mbeumo hakuumwa, tuseme hakuumwa kabisa, kwa sababu alikuwa na kazi ya ujenzi hapo chini wakijenga na rafiki yake. Jumatatu wakaja ili wamshtue mama kwamba katika kijiji cha Ade kuna msiba, kuna mama aliyefariki. Sasa wakaja wakaleta taarifa kwamba usijisumbue na kutafuta maandalizi kadha wa kadha kuhusu ujenzi, tutakuwa kabisa hatutahusika kwa sababu tutakwenda kumzika yule mama. Aliporudi akafika hapa nyumbani kwa mama, kakuta dada zake wakaanza kutania, baba yake alikuwepo, wakaanza kumsumbua, tupe hela, tumekufa na njaa. Akatoa hela wakaemea. Basi yeye akawaacha ili akimbilie mambo ya msiba pale Ade. Alipofika pale Ade, na ndipo anapoishi yeye alikuwa anaishi. Tuseme kwamba kulikuwa na ndogo yake Rashidi yule pale, kawa anakaanga kanga hizi nyamunyamu hizi da samaki mbichi. Basi akaandaa chakula, akajaribu kumeza sijui tonge ngapi, akaishia hapo. Lakini yeye alikuwa anatumia mvinyo fulani. Lakini babaye kabisa wa kumzaa alikuwepo, ndugu wake alikuwepo na watu wengine walikuwepo. Lakini muda si mchache wakamuona kabisa amelegea na kuanguka. Wakashinda kuelewa, kabidi wajaribu kukoroga sukari kwenye maji, labda tapata nguvu. Wakakoroga uji pia, lakini dalili za kinywa kufunguka ikawa ni shida. Ikaonekana hapana, huyu mtu hali sasa ni mbaya, kwa hiyo tujielekeze hospitali. Mara moja wakaenda hospitali. Mimi nakuja sasa, nipo barabarani naenda msibani AD, kwa sababu aliyefariki pale ni bibi wa mke wa mtoto wetu Rashidi, kabidi tuwe pale. Sasa tufika barabarani nikakuta vijana wa AD tena wanaelekea hospitali. Kawauliza, ni Pablo mwenyekiti wa AD City na mimi ndo naongoza michezo. Kawa kama utani. Aliponiambia wewe unaenda wapi mwenyekiti, kwamba naenda AD kwenye msiba. Hapana, njoo mtoto wako kafariki. Nikashindwa kuelewa, ni kama vile ananitania. Kabla acha utani wewe, nitakuadhibu kama mwenyekiti wako. Akasema hapana mwenyekiti, njoo ukajionee mwenyewe. Nilipopanda hospitali kweli nikakuta ni maiti. Nikashtuka, nikashangaa. Basi niseme ukweli kwamba mtoto wetu hatujakwambia kwamba amerogwa na mtu. Na ikiwa amerogwa sio kazi yako, tuachie familia. Ikiwa kuna mkono wa mtu sio kazi yako wewe, peleka taarifa kwamba familia imesema hivi, amefariki, hatujajua ni ugonjwa gani, lakini tunatumia kwamba kwa sababu ametumia pombe ya kutosha, inawezekana alikuwa hajala chakula, kwa hiyo akaregea, pombe ikamzidi na akafariki. Lakini hatujakwambia utoke hapa uambie watu kwamba familia imesema kalogwa, hapana. Kwa hiyo tunaomba tu kwamba tuachie kama familia, sisi wenyewe tutatambua ni pombe imemuua au ni kitu kingine. Tumewashukuru sana kwa ujio wenu na mambo mengine naona kaka ataendeleza. Asante.
Kwenye mwendelezo naomba tuweke wazi kwamba hivyo ndivyo ilivyokuwa, na baadhi waliweza kusema kwamba alitangulia kufanya hivyo hata Jumapili kabla ya Jumatatu, siku ambayo aliweza kufariki. Na tuhitimishe kusema kwamba ilivyofika saa 9 ya hiyo siku ya Jumatatu, ndugu ambaye tunaaga leo akaweza kukata roho, Hivyo tuende na ujumbe huu ambao ni wa familia kwamba marehemu aliishi duniani akiwa na miaka 30, akiwa ameacha watoto watatu. Tukichukua miaka 30 kwa wale wanaojua hesabu ni sawasawa na siku 10,950 ambayo ni sawa na masaa 262 na 800 ndiyo ambayo ameweza kuishi hapa duniani. Miweche miomo.
Miwechi jamaa la Bashimuma, nyumba ya Sunga. Nadhani sisi wote tunajua marehemu alifariki tangu Jumatatu, na ifikapo Jumamosi sisi wote tuwe hapa kwa kusambaza msiba wa marehemu ndugu yetu Mbomo Ali Ngolo aliyetuacha leo. Asante. Miwechi.
Haya, picha kwa ajili ya familia. Tunaanza kwanza kwa wajomba, karibuni kwa ajili ya picha. Wajomba, wajomba mtu, wajomba mtu. Wajomba mtu tunawakaribisha picha kwa ajili wajomba mtu picha, wajomba mtu.
Nipanguze machozi Bwana.
Wajomba mtu picha.
Nipanguze machozi Bwana, moyo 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 nauma, moyo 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 nauma, nipanguze, nipanguze machozi, moyo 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 nauma, moyo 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 nauma.
Wajomba mtu picha. Wajomba mtu kama wapo, naomba nialike familia.
Nipanguze machozi Bwana, nipanguze machozi Bwana, moyo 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 nauma, moyo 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 nauma, nipanguze, nipanguze Bwana, moyo moyo yo.
Hawa waliotoka hapa najua ni wajomba mtu.
Nipanguze machozi Bwana, nipanguze machozi Bwana, moyo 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 nauma, moyo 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 nauma, nipanguze, nipanguze machozi Bwana, moyo moyo unauma, nipanguze machozi Bwana, nipanguze machozi Bwana, moyo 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 nauma, moyo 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 nauma, nipanguze,
Naomba nialike familia kwa ajili ya picha, karibuni. Karibu kwa mke na watoto.
nipanguze machozi,
Mke wa marehemu na watoto, karibuni. Mke na watoto karibuni kwa ajili ya picha.
nipanguze machozi Bwana, nipanguze machozi Baba, moyo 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 nauma, moyo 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 nauma, nipanguze, nipanguze machozi Bwana, ye moyo moyo. Nipanguze machozi Tata, nipanguze machozi ma, moyo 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 nauma, moyo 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 nauma, nipanguze, nipanguze machozi Bwana, yeah. Nipanguze machozi Bwana, nipanguze machozi Bwana, moyo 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 Machozi Bwana, moyo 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 nauma, moyo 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 nauma, nipanguze machozi, nipanguze machozi Bwana, yeah, moyo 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 nauma,
Baada ya hapo, baba marehemu, baba wa marehemu, baba wa marehemu akaribie. Baba wa marehemu.
moyo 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 nauma, moyo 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 nauma, moyo moyo nauma, moyo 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 nauma,
Baada ya baba wa marehemu, kijiji cha Eleseti kijiandae. Eleseti, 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 Seti,
moyo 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 nauma, moyo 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 nauma,
Eleseti, Eleseti, Eleseti. Marafiki, marafiki wa marehemu, marafiki wa marehemu, marafiki wa marehemu, marafiki wa marehemu.
moyo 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 nauma, moyo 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 nauma. Nilipokuwa katika dhambi
Kanisa, kanisa, kanisa kwa ajili ya picha, kanisa kwa ajili ya picha. Naomba tusogee kanisa kwa ajili ya picha, kanisa kwa ajili ya picha, sogeeni. Kanisa kwa ajili ya picha, kanisa. Hapa mna kanisa lingine?
nilipokuwa
Okay. Okay. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Basi muda unakaribia wa kuelekea malaloni, lakini kabla ya kuelekea malaloni, kiongozi ana maneno kama machache, nampa dakika moja. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Ni neno moja tu, tunapenda kuwatangazia kwamba kuna msiba mwingine kwenye vijiji hivi jirani. Hapa tumefisha, na hapa chini tu kidogo kuna maiti nyingine ya mtoto wetu ambaye imelala pale hapa mchana. Kwa hiyo tunawaombeni wote watu wenye mapenzi mema, badala ya hapa basi tushirikiane tena kwa leo aidha kwa kesho, kwa kuweza kumsindikiza yule mwingine. Asanteni kwa wetu.
Haya, tunashukuru. Lakini kuna kitu kingine tunaomba tuseme, gari iko hapa. Utaratibu ni kwamba jeneza inapoingia mle ndani, wanaingia watumishi wote na ngoma mle ndani. Baadaye familia inaingia. Baadaye familia inaingia kwa sababu wataenda wanapiga. Baada ya hapo familia itaingia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niombe wale watu wa familia wakae pale kwa ajili ya kutufungulia mlango tuingize hii. Bwana Yesu asifiwe.
Muli mati. Muli molongo.
Sifa haleluya. Sifa haleluya. Sifa haleluya. Kazi ya Bwana tuifanye kwa moyo, kazi ya Bwana tuifanye kwa moyo, bila kusukuma wala kubembeleza jamani, bila kusukuma wala kubembeleza jamani. Kazi ya Bwana tuifanye kwa moyo, kazi ya Bwana tuifanye kwa moyo, bila kusukuma wala kubembeleza jamani, bila kusukuma wala kubembeleza jamani. Kazi ya Bwana. Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo. Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa baba yangu, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, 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 Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Maishani mwangu we. Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa.
Alexander TV for professional update.